Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibana wa shafi'ina wa ustadhana wa muallimana Muhammadur Rasulullah. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha ama ametuwafikia Mwenyezi Mungu kuiona tena siku ya leo, sio kwa uwezo wetu ama elimu zetu ama nguvu zetu ama ni wajanja zaidi, isipokuwa ni mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufikiwa na wakati kama huu, hali ya kwamba ni wazima kabisa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na pia vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye mtume huyu alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja katika dunia, lengo na shabaha kubwa kabisa ni kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru, bimaana kuwatoa katika njia za upotovu na kuwaingiza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lile jambo ambalo aliyokuja nalo na sisi pia tunalitekeleza, kuwafundisha watu waujue ukweli wa Mwenyezi Mungu, waachane na njia potovu zitakazowapeleka wao kwenda kuingia katika moto wa Mungu ambao hakuna atakayeweza wala yani angalau aseme mimi naweza kujitetea tetea, hayupo huyo. Moto wa Mungu kama moto wa duniani wenyewe ukitokea mahali watu wanakimbiana, je, utakuwa huo moto wa Mungu? Ndio Mwenyezi Mungu akawa anawaleta manabii katika dunia, lengo na shabaha ni watu waujue ukweli wa Mungu wapate kuufuata. Lakini miongoni mwa watu wengi kabisa wamekuwa ni wenye kuwa na ukaidi, yaani hawataki kabisa. Kuna wengine wakiambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasema hivyo, anasema huyu Anza mambo ya Mungu tena.
Unatumia
Yaani kuna watu hawataki kabisa mambo ya Mungu,
ni hii hii, sema ni kwa jina ni
lakini je, kama hawataki basi waachwe?
pia kuna dawa nyingine Tokyo
Lazima waambiwe. Mungu akikataa amekataa. Mungu akitoa amri ya kufuata lazima ifuatwe.
Lori ama road bumper 100,000 peke yake.
Sasa basi, ukisoma katika sura ya 12 Suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alimwambia kul, sema ye Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu mimi, adu ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, mimi nawalingania watu.
Hiyo si inasema ni umma
Kwa hiyo kila anayekuja kunifuata mimi ni sharti na yeye afuate mwenendo huo huo wa kuwalingania watu.
ya maua kwa huko
Kwa nini tunapewa nafasi ya kuwalingania? Kwa sababu sisi tumekuwa umma bora. Umma huu, generation ya mwisho, ni generation yenye kuwa bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano,
65350.
wale watu ambao walikuwa wanaletewa manabii sana ni Wayahudi. Wayahudi wameletewa manabii wengi sana, wengi sana, wametoka kule Uyahudini kule kwa kina Yesu.
Sana hapa nchini Kenya
Lakini cha ajabu sasa, baadhi ya manabii walikuja wakauawa na hawa Wayahudi, mpaka Nabii Daudi alipoona hali hii akawalaani.
tofauti jeshi
Nabii Daudi aliwalaani Wayahudi.
tatizo ya kupasuka miguu.
Unaona bwana? Na Yesu Kristo aliyekuja pia vile vile kawalaani hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanaletewa manabii wa Mungu, alafu wao kazi yao ni kuwapiga na kuwaua. Ndio maana walimpangia mpaka Yesu namna watakavyomtia mikononi kumuua, kama vile walikuwa wanaua manabii wengine.
Kwenye sehemu za siri ama unapata kinyesi hicho
Mwenyezi Mungu akaangalia akaona hawa, unajua watu weupe na watu weusi tuko tofauti kubwa sana. Sisi watu weusi tumetoka katika original man ambayo ndiyo baba Adam alayhi salam. Adamu alikuwa mtu mweusi, hakuwa mtu mweupe. Mkewe mama Hawa ndio alikuwa ni mwanamke mweupe.
Huo kuna matatizo
Unaona bwana? Kwa hiyo mweusi na mweupe ndio wakaanza kutoa kizazi, lakini huwezi ukampata watu weupe wawili wakatoa mtoto mweusi, isipokuwa watu weusi wawili wanaweza wakatoa mtoto mweupe. Hiyo ndio miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Ukiwa matatizo ya samaki
Kwa hiyo Mungu akawa anawajua Waafrika vizuri sana, ingawaje wazungu wamechukua hii, wametuangalia sisi, walipokutuona tu weusi weusi wakaanza kutudharau. Mzungu anapenda kumdharau mtu mweusi sana.
mimi dawa
Wewe ukitaka kujua tuwadharauliwa, wewe angalia katika barabara hizi tunazotembea hizi barabara tunazotembea, kuna sehemu ukifika unakuta kumechora mistari meusi na meupe imewekwa pale kwenye lami, imechora mistari meupe hapa weusi, hapa weupe, weusi hapa weupe.
ROC
Ukiuliza sasa hii maana yake nini, wanakuambia hii ni alama ya zebra crossing.
hiyo hii dawa unakuwa
Yaani maana yake ni sehemu ya watu wanapita. Zebra crossing. Kwa nini iandikwe zebra crossing? Yaani maana yake wetu weusi ndio mazebra.
nionapo
Lakini cha ajabu sasa, ukienda kule kwao kule uzunguni hawasemi ni zebra crossing, kule kwao wanasema pedestrian crossing. Yaani wao wanajitukuza. Ndio maana kuna picha zingine ukiziangalia wanakuchorea malaika weupe, Mungu mweupe, wanakuchorea chorea, alafu huyu mweusi sasa wanakuchorea Ibilisi. Ibilisi ako na pembe na mkia, wanakuambia huyu ndio Ibilisi. Yaani wanatuchukulia sisi watu weusi, sisi ni watu hatuna maana kabisa.
pia kama
Yaani wao ndio bora kuliko sisi. Mungu akawaangalia akawaona hawa wana vichwa vigumu sana hawa, akaanza kuwaleta manabii.
Sisi walikuwa wanajua Mungu yuko, ingawaje hawakujua njia gani tutakayofahamu fahamu Mungu na kumwabudu, lakini walikuwa wanajua kabisa Mungu yuko.
Pia na dawa zingine vile
Ukienda sehemu tembea katika ukienda mfano nenda kwa Wakikuyu.
ikiwa nenda peperusha bendera
Wakikuyu wale wazee wa zamani, hapa saa hii bado ipo, wako na mti wao wanaoita mugumo.
Rwanda
Huo mti mugumo wanasema Mungu yuko pale.
ambao wako huko
Ukumbuke hao wale wazee wa zamani walikuwa hawana kitabu, kitu inaitwa kitabu hawana, wala mtume hawana, lakini wanajua kabisa Mungu yuko hapa, na wanasema hapa mahali Mungu yuko hakuna mwanamke kufika hapa, wanakwenda wanaume peke yao pale katika huo mti mugumo. Na wale wazee wakifika pale, kukiwa na shida, wakisema tuombe Mungu, basi nakwambia wataomba Mungu asubuhi ya Mungu wetu tunakuomba mvua. Haiwezi fika saa 4 Mungu ataleta mvua si ya kawaida, na sio mvua ya kugharikishwa kama tunavyoona saa hii.
vile chombo
Ukitembea ukenda mfano kama hapa Tana River,
kichungulia
wazee wa zamani wakipanda chakula, wakivuna, wakimaliza, wanachukua mdau, wanaujaza kila chakula waliopanda ambao wameivuna, kama ni pojo, mahindi, mchele, maharagwe, wanaweka hapo ndani kwenye mdau.
miguu
Kisha wakiweka hapo, wanausukuma ule mdau, wanasema tunampatia Mungu kama sadaka. Yaani wanajua Mungu yuko. Lakini saa hii hebu tujaribu kwanza. Mungu ameleta jua kali sana, tukiimisha Mungu tunakuomba utupatie mvua. Kama ni mvua itakuja, basi hiyo mvua si ya kawaida, watu watagharikishwa. Juzi juzi hapa Mombasa Mungu alileta joto, yaani joto kuanzia mchana joto, ikifika usiku utakuta watu wanajipepea. Unamuuliza wewe unajipepea nini? Anakuambia we moto. Yaani jua hakuna, lakini moto huko. Wanafanya mchezo na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekwenda kinyume. Ila tu Waafrika walikuwa wanajua ya kwamba Mungu yuko. Saa hii ukitoka hapa nenda hospitali, ukimpata Muislamu ama Mkristo yuko hali mbaya mbaya kabisa, yani yeye ni mgonjwa hajielewelewi, mimi naweza kufa anytime. Unamsikia yeye, Mungu nisaidie. Yani anajua kabisa Mungu yuko, nisaidie. Lakini sasa akishakupona hapo ndo kuna kwa kizaazaa hapo, kila mtu anakuwa na Mungu wake, lakini akiwa hospitali anasema Mungu yuko, yeye Mungu nisaidie. Yaani sisi wa Afrika tunajua Mungu yuko, ndio maana Mungu hakuleta manabii hapa, aliwaleta kule kwa Wayahudi kule na Waarabu, waliletwa kule kwa sababu wale watu weupe walikuwa wanapenda kuwadharau sana. Angalia mfano, unakuta watu wanakwenda Saudia kwenda kufanya kazi, wanakwenda kwa Waarabu kwenda kufanya kazi, wakienda kule, angalia namna wanavyowafanya, yaani wanatudharau sana wote huko Saudi, hata hapa wangapi wanadharauliwa na Wahindi. Muhindi kwa sababu yeye ni mtu mweusi anakuangalia, huyu naye, yaani kwa sababu wewe tu ngozi nyeusi. Hii ni original copy, original man kutoka kwa Baba Adam alayhi salam. Hii sio kwa huko, alikuwa na jaribu jaribu kuweka mambo sawa. Wewe Mkristo nenda tukakae pale, unangoja ngoja nini? Yaani wewe kaa hapo, mimi nikiwa napiga mada yangu haieleweki eleweki, haina kichwa wala mguu, lakini watu wananielewa nazungumzia nini. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi Waafrika Mungu tunamjua, lakini tatizo sasa tumeanza kuiba mila za watu, tunazifanya kama kuna waungu wengine.
Ndio.
Unaona bwana, tumeanza kufuata mila za watu. Aya, keti hapo mzee, naona kuna swali hapo. Keti kabisa mzee. Keti mzee, wewe usiwe na hofu. Yaani hapa wewe usiwe na taabu.
Sawa sawa mwalimu.
Unaona bwana?
Hapa kuna swali. Anataka kukufahamisha.
Aya.
Inshallah sitoendelea sana, naona meza imenona pale, maswali poko. Mzee, habari gani bana?
Nzuri,
Habari ya nyumbani?
njema, hofu kwako baba.
Mimi niko sawa kama vile kijiji cha stima kiko kizima.
Ni sawa sawa.
Naona wewe ni dini gani? Mimi naitwa Abubakari, mimi ni Muislamu. Wewe unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Kalama.
Kalama, dini yako gani?
Mimi sina dini, kila pahali naomba.
Oh, wewe hauna dini, popote potelea mbali wewe uko.
Sipotelea mbali, pahali popote penye
Mungu yuko, uko hapo hapo. Haya, sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Nasikia uko na swali eh?
Si swali, nataka nikufahamishe kwa sababu umesema sisi hatukuletewa mitume, lakini nataka nikufahamishe kwamba sisi mtume tuliletewa sisi.
Sisi sasa.
Na yule mtume yule ndiye amevunja rekodi, manake yeye hakufa kweli.
Alikwenda wapi?
Alisikika yeye akiwa hai.
Amezama.
Alididimia.
Amezama chini akiwa hai.
Ndio.
Huyo mnoma huyo.
Ndio.
Huyo ni mnoma mzee. Yupi huyo sasa, jina yake nani?
Jina lake anaitwa Amepoho. Hapa Kaloleni hapa.
Amepoho.
Unajua Kaloleni ni ya Giriama?
Giriamani pale.
Ukienda unaenda na gari mpaka inaingia Kaloleni. Kuna haya makutano ya kwenda Kilifi na kwenda Mariakani na Bamba.
Na kujua huko mimi.
Basi pale mbele siku hizi walipajenga kanisa, lakini hapo ndipo mama Amepoho alididimia hapo.
Alafu mzee, unajua ukiniambia hivyo,
Subiri kidogo. Aliitisha mkutano, watu wakajazana pale na akaanza kupigiwa ngoma kuanzia saa 2 asubuhi. Ngoma zikapigwa, ikifika saa 8 kasorobo akanyamazisha ngoma, akatabiri mambo yake mpaka akamaliza.
Ndio.
Akasema mkiona hivyo, haya mjue dunia itakuwa imeenda mbele.
Ndio.
Haya ni akaamrisha kupigiwa ngoma.
Ndio.
Nipo Dodomera weha, Dodoma, nipo Dodomera weha. Saa 8 kamili.
Ngoja kwanza, maana yake nini hiyo?
Wanasema adidimie.
Wanamlaani tena?
Yeye mwenyewe ndiye aliimba. Excuse me. Mwenyewe ndiye aliimba hiyo nyimbo. Ya kuaga watu wake.
Oh.
Nipo Dodomera weha, Dodomera.
Yaani yeye kawaanzia, wao wanamaliza.
Saa 8 kamili akawa amefika chini na kumerudi sawa sawa mpaka leo. Kwa hivyo umezungumza mambo mazuri sana kuanzia mwanzo, habari ya mvua, kila kitu.
Ndio.
Hapo tu ndipo kidogo labda huku wanaofahamu.
Hebu sikiza Mungu anasemaje hapo hapo, subiri hapo hapo. Qur'ani sura ya 25 aya yake 51. Twende baba.
25 51 Qur'an.
51 Qur'an. Naam.
Inasema 25:51 kitabu cha Qur'an. Inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Na kama tungetaka
Na Mungu anasema na kama tungetaka
tungewapelekea katika kila mji.
Mungu anasema tungepeleka katika kila mji
Mwonyaji wao.
Rudia tena, tungepeleka kila mji nini?
Katika kila mji mwonyaji wao.
Tungepeleka katika kila mji mwonyaji, yani maana yake mtume tungewapelekea kila mji. Endelea.
Lakini
Mungu anasema lakini sasa
tumemleta Nabii Muhammad
sallallahu
Nakwambia hivi, hayo ni yale unayojua wewe.
Mimi sasa.
Na yale unayoyasoma na kuyaelewa.
Ndio. Mzee, sio wewe unatudanganya kwa sababu gani?
Sasa
Ulipokuja hapo kuna kauli ulisema ya kwamba wewe hauna dini ile ambayo iko huko, lakini wewe specific, wewe kama wewe hauna dini. Si ni kweli ulisema hivyo?
Ya, nimekwambia hivyo.
Hebu mpatie Mungu anasemaje? Mpatie Mungu anasemaje? 6:20 Timotheo wa kwanza.
6:20 Timotheo wa kwanza.
Wacha tumuulize Mungu. Mungu wewe wasemaje kuhusu huyu bwana? Anasema yeye dini hana. Yaani yeye itakayotokea ndio hiyo hiyo, atakuwa mara ashatoka amekwenda ingine. Lakini dini specific hana. Wasemaje? 6:20 Timotheo wa kwanza.
6:20 Timotheo wa kwanza mwalimu. 6:20 Timotheo wa kwanza inasema
Inasema nini?
Ee Timotheo,
Timotheo,
ilinde hiyo amana, ujiepushe ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
ilinde hiyo amana, ujiepushe na nini? Yasiyo ya dini, yasiyo na nini?
yasiyo na maana.
Mpatie.
Anayo mwalimu.
Wasikie kitabu kinasemaje?
Nimekisikia na kutaka nikuulize swali.
Uliza.
Hizi zako nazoita dini, moja imekuja 750 Anno Domini, nyingine imekuja around 12.
Wewe umejuaje?
Ngoja subiri, mimi nataka tuelimishane.
Wewe umejuaje? Unanielimisha na hauna ushahidi.
Na usikiza, before 12th century hakukuwa na hizo dini unasema. Watu walikuwa wanaomba nini?
Ndio maana unajua umerudi tena kule kwangu.
Ndio nakwambia wewe
Mimi nilizungumza hivi. Kama ulinielewa, subiri.
Excuse me.
Before excuse me.
Kulingana na andiko, unasikia?
Ndio.
Ni kama ninasisitiza mpaka mtu awe na dini. Na hizi dini tunazungumzia hazikuweko in the 12th century.
Wadanganya wewe. Wadanganya. Hebu mpe huyo.
Kama nadanganya basi wajua.
Unajua unazungumza kitu mchana hali ya kwamba imeandikwa.
Sikia,
Kitu mchana kimeandikwa kabisa.
excuse me.
Angalia kwa mfano mzee, kwa mfano ni miaka ngapi Yesu alikuwa duniani na imepita?
Ninakueleza hivi, mimi tuelezane, tuelewane. Unasikia?
Ndio.
Ninakueleza hivi, during 12th century hakukuwa na Ukristo wala Uislamu.
Ulikuwa.
Eh?
Ulikuwa.
Wewe si umezungumza mambo ya maandiko?
Mimi nilizungumza mambo ya maandiko, yes.
Na mimi nazungumzia
Hiyo
tunakuja na maandiko.
Angalia, hiyo 12th century hizo si ni juzi juzi tu hiyo?
12th century ndio.
Si ni juzi juzi?
Si juzi.
Ngoja. Wakati wa hiyo 12th century yako hiyo, Musa alikuwa kabla ama baada?
Nani?
Musa alikuwa kabla ama baada?
Musa. Musa alikuwa, lakini Musa hakuja na dini.
Mpe huyo. Mzee chali sana. Mzee hakuja na dini.
Sawa sawa.
Hebu nifungulie 42:13 Qur'ani.
42:13 kitabu cha
Musa alikuwa zamani. Gonga hiki kitu sha.
42
Ipige hii mashine inaenda kufa sasa, ipige ikufe kabisa. Unaona bwana?
42
42:13 Qur'ani.
13 kitabu cha Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Amekupeni,
Mungu anasema amepeana,
amekupeni sheria ya dini ile ile,
ya nini? Sheria ya dini. Mungu amepeana sheria ya dini. Mzee, sikiza hapo. Dini zilikuwa kuanzia imeumbwa dunia, zilikuwa dini. Wewe unasema hakuna. Endelea.
Sheria ya dini ile ile.
Endelea baba.
Alimusia Nuhu,
Hiyo dini ikapewa Nuhu
na
Dini wewe.
Sasa wewe umekuja vizuri. Mimi nawezaje kuuta Uislamu dini na Ukristo dini? Na kujibu sasa. Mpatie huyo ni kujibu. Kwanza nauliza Qur'ani ya kwamba huu Uislamu je ni dini? 626 Qur'ani.
626 kitabu cha Qur'ani.
Je, huu Uislamu ni dini? Endelea.
Inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sawa.
Na hii dini ya Uislamu na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Iliyofanyeje? Hebu mpatie kwanza.
Anayo kumaliza.
Kumbe Uislamu ni dini iliyofanyeje?
Iliyonyoka.
Ambayo nani wa kwanza kupewa? Ibrahimu kapewa nini?
Hebu sikusikia.
Aya, rudia pale 42:13. Ashajua Uislamu dini. Sasa anauliza Ibrahimu vipi? Lazima mjue Ibrahimu alikuwa dini gani? Uislamu dini, alafu nikuonyeshe na Ukristo sasa.
42
42:13.
13 inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Ndio. Mungu kapeana sheria ya dini ile ile. Mungu anapeana sheria ya dini bwana. Endelea baba.
Aliyomuhusia Nuhu,
Nuhu kapewa dini. Endelea.
Na tuliokufunulia wewe,
Tuliokufunulia wewe Muhammadi. Hebu mpatie kidogo. Muhammad alipewa dini gani? Muhammad alipewa dini gani baba?
Kulingana na hii Qurani umesoma hapa, Muhammad alikuwa hajaja.
Sawa, lakini Muhammad alipewa dini gani?
Hapa tusizungumzie Muhammad kwa sababu alikuwa hayuko. Kama kulikuwa na dini, hebu atuambie ilikuwa ni dini gani? Don't proclaim. Let the book tell us which dini are you talking about that time. Hebu na atuambie.
Kwani
Sio nasema Mungu alimpatia Musa akasema ni kwa sababu ya dini ile ile. Sasa wewe unataka kutubetesha hapo tuitishie Uislamu. Wacha tuelezwe ile dini ile ile ilikuwa dini gani?
Haya, mpatie. Sasa unajua tatizo, mzee hataki kujua Muhammad kaleta na dini gani. Ungejua Muhammad ndio ningekufahamisha hapo juu. Mpatie anadai maiki.
Na kuwia radhi.
Angalia.
Sikiza moment. Usiseme sitaki kujua. Utakuwa unanifanya mtu ambaye sijielewi. Mimi nimekuuliza swali. Ukasema Musa alikuwa amepewa sheria kulingana na dini ile ile, lakini ile dini haijatajwa hapa.
Ndio nakwambia
Ndio nataka itajwe. Alafu tuone ina connection gani na Muhammad.
Haya. Endelea baba. Kwanza hebu wataje hao manabii. Twende.
Inaendelea kusema Tuliokufunulia wewe
Ndio. Na tuliokupatia dini ilipewa Nuhu ama Noa, ndio ikapewa Muhammad, ikapewa hiyo hiyo dini. Endelea.
Tuliwahusia Ibrahimu,
Na tuliwahusia nani? Ibrahimu kapewa hiyo dini ya Muhammad aliyoko nayo.
Na Musa,
Na Musa kapewa dini ya Muhammad aliyoko nayo.
Na Isa,
Na Isa kapewa hiyo dini ya Muhammad aliyoko nayo. Endelea.
Kwamba
Tena Mungu akawa anawaambia,
simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Mungu akawaambia hao manabii wasimamishe hiyo dini wala wasifarikiane kwayo. Hiyo dini inayozungumzwa gani? 3:19 hapo hapo.
3:19.
Fanya haraka kijana.
3:19 mwalimu inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Inaitwaje? Mpatie.
Haya, nimekuelewa.
Dini ya Kiislamu haijulikani kwa Mungu. Jambo la pili,
Uislamu
haujulikani kwa Mungu. Jambo la pili, nabii aliyekuja nayo yeye mwenyewe nikimchunguza chunguza ananitia shaka.
Okay.
Kwa sababu gani?
Okay.
Ningependa nisomewe Qur'ani, nadhani ni 46 ule mstari wa 9.
Soma, soma.
Tusomewe mahali hapa, alafu nikuje nisome andiko.
Sababisha mimi nibaki katika Ukristo, maana Ukristo unanionyesha pale ninaenda.
Okay. Yaani wewe ni mzuri wewe, huyu ni mzuri sana huyu, alafu namfundisha tena namtibu na maandiko yake ya Kikristo. Soma baba.
Imefika mwalimu.
Ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema mimi si kiroja, si kiroja mpya katika mitume, wala sijui mtakavyofanywa nyinyi, wala mtakavyofanya nyinyi, sifuati.
Ndio. Mimi si kiroja mpya, Ndio. Katika mitume, Sijui nitakavyofanya mimi Ehe. Wala mtakavyofanya nyinyi, Ila
Tosha, tosha, mimi ndio nimetoa andiko, tulia.
Haya.
Huyu ni mtume ambaye Muislamu anamtegemea leo hii, ambaye Muislamu ananiambia huyu mtume amekuja na dini ya Mwenyezi Mungu, lakini huyu huyu mtume ananiandikia katika kitabu chake, ananiambia mimi, hakika mimi mtume sijui nitakachofanywa mimi, wala sijui utakachofanywa wewe. Kwa hivyo kama unanifuata wewe ni kimpango wako. Ngoja, mwalimu. Ni sawa, ni sawa, najua ninajua, ninajua.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Subiri kwanza.
Unasema nimeongeza maneno.
Subiri kwanza sasa, subiri kwanza. Yaani hapa ukikosea tu mimi napachika. Umeelewa vizuri? Hakuna kumwongezea Muhammad jambo. Yaani hapa subiri kwanza.
Haya, sawa mwalimu.
Hapa
Nime withdraw.
Soma, mpe asome.
Ngoja, andiko limeeleweka.
Mpe asome.
Mwalimu, tusichukue muda mrefu tafadhali. Andiko limesomeka, mimi ndio nimetoa andiko.
Andiko limeeleweka kwamba Mtume Muhammad anasema yeye si kiroja kipya, wala hajui atakavyofanywa yeye wala Waislamu Exactly.
Mtakavyofanya nyinyi. Sasa na mimi nikajaribu kuangalia ndani ya Biblia.
Nikuulize kitu hapo.
Ngoja kidogo, ngoja, ngoja kidogo, nipe tu time, ataniuliza.
Sawa.
Nikarudi katika Biblia ambayo ninaiamini, nikajiuliza,
Hiyo Iweka alama hapo. Nataka nimtibu huyu kaka.
Sawa mwalimu, niko hapa kwa sababu ya kutibiwa.
Aende msikitini. Ili kwenda msikitini.
Asante. Nikachunguza hii Biblia yangu, kama kule ndani ya Qur'ani nimesoma, mtu aliyekuja na hiyo Qur'ani ananiambia ajui hatima yake, wala ajui hatima yangu.
Ndio. Ndio.
Je, wewe Biblia unaniambia nini?
Ndio.
Nikapata andiko lenye tunasoma katika Yohana 14 ule mstari wa kwanza. Tusomee tafadhali.
Soma baba. Sina shida na hiyo.
14 mstari wa kwanza inasema, msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini
Ndio. Niaminini na mimi. Nyumbani na makao.
Nyumbani mwa Baba yangu makao mengi,
Yaani wewe unafikiria hatujui?
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Ndio.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Mahali, nitarudi Ili nani? Haya, mpatie, imetosha hiyo kabisa.
Imetosha Sasa mimi kama Mkristo nimetamani sana, kwa sababu ndugu zangu Waislamu najua ni watu wakarimu, wanajiweka katika ule utaratibu, maana hata Qur'ani yenu inasema kwamba sisi Wakristo ndio marafiki zenu Nimejaribu kuchunguza chunguza hao marafiki zetu, hii dini yao inasema nini?
Ndio. kabisa.
Nikakutana na hili jambo linaniambia Mtume Muhammad yani hajui atakachofanywa, hajui, lakini Yesu ananiambia yeye ameenda kuniandalia, awapo yeye na mimi nikuwepo.
Sawa. Ndiye
Sasa mimi nauliza swali mwalimu, Na ukuwe mchache wa majibu.
Aya, uliza.
Wewe leo hii uko pale stage, kuna gari mbili zimesimama pale stage, Unaenda Ukunda, kuna dereva mmoja yeye habari ya Ukunda haijui, Alafu kuna mwingine pale anajua Ukunda, kwanza ni mzaliwa wa Ukunda.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mgeni utaingia kwa gari gani?
Yoyote.
Kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nishakujibu.
Asante sana kwa jibu lako, wacha nisimame. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mjue jambo moja, msione kila kitu kinafanyika mkadhani ni kawaida. Kwanza kabisa, unavyoniona hivi, mimi sina elimu yoyote ya Kikristo. Mimi si pasta, mimi si mwinjilisti, mimi si msomaji wa teolojia. Mimi kanisani kwetu ni muimbaji tu wa kawaida, lakini Mungu ananipa ufunuo. Ninakuja kuongea na mwalimu wa Kiislamu na namuuliza swali, na wewe unaangalia, unaona mwanga. Kwa hivyo mimi chenye nawaomba hawa watu wanapokuja hapa usiwachukulie vibaya, kwa sababu through wao kukuja hapa kuna maneno nayajua yenye ulikuwa haujui. Sasa unaposikia wanakuambia kwamba jenereta yao inahitaji mafuta, haki ya Mungu, mimi hata kama sina nitakopa niwape, ndio wazidi kukuja, tuwaulize maswali, washindwe kujibu, tuseme Yesu ni Bwana. Ama mnasemaje? Asanteni. Sasa mwalimu, umeniambia wewe utaingia gari yoyote.
Haya.
Sasa hii ndio shida yangu, maana mimi sitaki kubahatisha. Mimi nataka kuingia kwa gari ya mzaliwa wa Ukunda ambaye ni Yesu Kristo, anipeleke mbinguni kwa Baba.
Tumemaliza.
Nimemaliza, sasa unaweza endelea.
Huyu Yesu Kristo, huyu Yesu Kristo huyu anaweza akawa ni mwenye kutupwa na huyo Mungu aliyemleta.
Kutupwa vipi?
Kwa Mungu asimwangalie.
Unafaa kwanza uelewe ujio wa Yesu amekuja duniani kivipi. Maana tukisoma katika
Bado wahanyahanya wewe.
asihanyihanyi, nataka nikuonyeshe Yesu. Unajua tunaweza kuwa tunaongelea Yesu wawili.
Oh, mimi nasema yule Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Tunaweza kuwa sawa sawa, ngoja ngoja, kama ni huyo utanielewa tu, lakini kama ni Yesu mwenye wewe unafundisha, huyo hatutaelewana.
Mimi nasema huyo Yesu Kristo wako huyo.
Sawa sawa
Je, Mungu anaweza kumtupa?
sawa, nitakujibu swali lako, nipe nafasi kidogo.
Haya, ingia kwenye mtandao uwaulize kabisa, wao wanawauliza
Sio mtandao.
mpaka ujibu hili, alafu unajibu hili na kuregesha kule kule, tunaanza zero. Kabisa, ndio maana yake. Alafu wewe mzuri wewe, huyu mzuri huyu, msikitini anaenda huyu, atatoroka kuimba hizo ngojera za haleluya. Ndugu yangu umezipana, unaachana nazo msikitini. Allahu akbar, tena tunakupatia wewe ndio imamu. Huyu ndio imamu wetu.
Mimi mkinipa msikiti na ufanya kanisa.
Haya, twende, tutajua tu. Samahani, hebu ngoja kwanza. Waislamu na Wakristo mliokaa hapa mbele, tafadhalini, hii ni biashara, watu wanatafuta riziki ya watoto wao. Kwa hiyo msonge songe kando, nafasi hii tele, hii tele huku, nafasi tele huku jamani, njoni huku mkae, muangalie, msikize sikize maneno ya Mungu, msikae kwenye biashara ya watu kidogo, mnawatatiza abiria ama customer, inakuwa tabu kuwafikia. Kabisa. Haya, twende sasa, ingia kwenye mtandao, wewe tazama tazama tu haraka haraka, tazama tazama tu. Naona bwana ali wewe kaka, hii benchi iweke hivi.
Mwalimu wangu, mwalimu wangu, ukitaka nikufundishe Yesu wangu ninayemjua, mimi ninamjua yule Yesu aliyekuwepo kabla ya misingi ya dunia.
Hapo sawa. Ndio. Sawa, mimi sijapinga.
Sawa sawa. Sasa Yesu umeniuliza, je, Mungu anaweza akakosa kumujibu? Ama umeniuliza vipi?
Mungu ashawahi kumtupa?
Sawa sawa. Yesu anapotoka mbinguni kukuja duniani, amekuja na purpose.
Okay.
Amekuja kukamilisha jambo ambalo Mungu alimleta kwalo.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu alipomleta Yesu alikuwa amekusudia
Msingi wa dunia. Kwa hivyo Yesu anapokuja, chochote chenye Yesu alipitia hapa chini, Mungu alikuwa amekipanga na kilikuwa kwa ratiba, hakuna vile kingeepukika.
Sasa mimi sijauliza Yesu katoka wapi ama misingi ya wapi. Mimi nimeuliza swali moja. Huyu Yesu ashawahi kutupwa? Short and clear. Hapana ama ndio?
Nimekujibu, haujataka kunisikiliza. Nimekwambia hivi, kwa akili za kawaida mimi na wewe tutaelewa kwamba Yesu katupwa, lakini Yesu hajatupwa kwa sababu amekuja kukamilisha lengo ambalo lilikuwa limewekwa tangia mwanzo.
Wewe na Yesu nani anazungumza ukweli?
Yesu anazungumza kweli.
Haya, mpe huyo mwalimu.
Naam.
27:45.
27:45 anasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio. Elewa baba.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema,
Ndio. Yesu Subiri, subiri. Wewe, sio mimi Yesu wangu, Yesu wa kwako huyo. Sikiza Yesu wa kwako anasemaje? Twende.
Akapaza sauti kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, lama, maana yake nini? Mbona Mpatie Yesu ameachwa wapi?
Ni andiko lilikuwa linatumia. Kuna shida hapo?
Ninakuuliza hivi, nani kamwacha mwenzake?
Ndio nakwambiaje? Mimi sikataa na andiko, lakini Yesu kaachwa ndio andiko litimie.
Nasema hivi, anayesema nimeachwa nani?
Ni Yesu.
Nani kamwacha?
Mungu.
Kwa hiyo Mungu kamwacha nani?
Akamwacha Yesu ndio andiko litimie.
Na mimi nimekuuliza, wapi Yesu ashawahi kuachwa, si ndio?
Hakuna shida, mimi sijakataa.
Aha, kama Yesu kaachwa, je, siku ya mwisho anaweza akajua atapelekwa wapi? Takbir!
Unafanya mchezo. Mwalimu, ngoja. Kwanza jana nilikuambia hili jambo la takbir.
Hujajua?
Ngoja.
Ndio utajua.
Ngoja kidogo. Kwanza jana nilikuambia kuna kitabu kimoja cha hadithi za Kiislamu kinasema hii kusema takbir Allahu akbar ni ya wamama. Kwa hiyo kuweni makini na kutumieni neno.
Nilete.
Sasa ngoja.
Kwa hiyo
Usiende huko.
Hakuna uwezi kuzungumza kitu alafu nikakiacha mie.
Sawa.
Wewe, maana Allahu akbar unajua maana yake?
Allahu akbar, Mungu mkubwa.
Nani alianza kusema hayo maneno?
Mtume Muhammad.
Na Yesu aliwahi kusema?
Hajawahi.
Wewe. Mimi siende huko, lakini wewe. Yesu aliingia akaambia hakika.
Mwalimu, kuna jambo moja pia niongezee kwa yale mawili niliyotoa mwanzo. Kuna jambo lingine limefanya tena nizidi kuuogopa Uislamu. Jana tulipokuwa hapa tulidiskasi na mwalimu kidogo, wakati mwalimu alikuwa anaongea na wasikilizaji, tukajadiliana naye kidogo kuhusu mada fulani. Hii mada nimeenda nikitafakari, nikaona pia ni vizuri nikuje niulize swali.
Okay.
Ningependa unisaidie mwalimu, unifundishe. Je, Ibilisi ama shetani aliumbwa ama alizaliwa?
Ibilisi.
Ndio.
Zote mbili zilitumika.
Zilitumika zote mbili.
Kwa mfano, subiri, subiri. Kuumbwa na kuzaliwa, mtu kabla hajazaliwa anaumbwa kwanza.
Sawa.
Umenielewa?
Ngoja nikuulize. Malaika walizaliwa?
Walisema viumbe sisi. Unajua wewe uliuliza kuhusu jini. Mimi nauliza nakwambia sio malaika. Malaika ni neno lilitumika kwa malaika, wakawa malaika. Mimi nasema kuumbwa na kuzaliwa, hizi zinaenda kwa pamoja kwetu sisi.
Sawa. Sasa nielewe, nadhani utanisamehe kwa sababu mimi kwa upande wangu utanisamehe kwa hilo, lakini mimi kwa upande ama imani yangu ninaamini hapo mwanzo shetani alikuwa ni miongoni mwa malaika.
Okay.
Lakini ningependa unifundishe sasa kwa upande wa pili. Huyu shetani na nitakuonyesha andiko kwamba shetani alikuwa malaika. Sio, usicheke tafadhalini. Huyu shetani ama ibilisi Alikuwa kuwaje? Alipatikana patikanaje shetani?
Ibilisi alipatikana hivi 18:50 kitabu cha Qur'ani, Suratul Kahfi.
Suratul Kahfi. Hebu tulieni kwanza. Kahfi aya ya 50. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema
Ndio. Inasema nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudie Adam, wakamsujudia
ndio, ndio ndio,
isipokuwa Ibilisi.
Isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa malaika.
Yeye huyo Ibilisi Umesoma ya kwako.
Nimeghafilika.
Mwalimu umemfanya Mkristo amenyanyuka. Unaona kabisa nishaponea, kumbe bado.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Mimi najibu swali. Soma maandiko baba, soma tena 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 tena. Huyu anasema anataka apatiwe chanzo cha Ibilisi, na hiyo itakuwa kazi ndefu sana. Yani alianza anzaje?
Kwanza soma baba.
Bismillah.
18:50 Qur'ani.
Eko nyingi nasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na wakumbushe.
Ndio.
Na nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
ndio ndio, Ibilisi akakataa. Endelea.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Yeye alikuwa ni miongoni mwa majini. Mpatie kwanza mic. Kaka, tunaambiwa Ibilisi yeye akakataa kusujudu na alikuwa miongoni mwa kina nani?
Majini.
Kwa hiyo kwanza tushafahamu hapa, kufika hapa Ibilisi hakuwa malaika kulingana na Waislamu, lakini unajua nikianza kusema wewe utaanza kuleta yeye.
ndio sawa, Nimekuelewa.
Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini, lakini pale akavunja amri kwa sababu amejiona yeye ni jini, akasema mimi si malaika bana, na wala siwezi kumsujudia huyu. Ibilisi ameanza kutudharau kuanzia mwanzo kaka.
Mwalimu, unaulizwa maharage, unajibu pojo.
najibu sukari,
Nimekuuliza, sija kuuliza kama aliambiwa asujudu akakataa.
Ulisema hivi,
nimekuuliza Ibilisi katoka wapi, chanzo chake ni nini? Sasa wewe umetoa andiko kwamba alikuwa ni miongoni mwa majini.
Umesahau swali lako. Umesema hivi, sisi Wakristo tunajua Ibilisi ni miongoni mwa malaika. Wewe Unaelewa?
ndio. Sawa, ni sawa.
Mimi nilikwambia hivi na kuonyesha kwamba Ibilisi hakuwa miongoni mwa malaika. Kwanza nimemaliza hilo, ndio nakwenda kwa lile la pili. Wewe
Sawa. Sasa nieleze hapo sasa.
Nikueleze sasa.
Ndio.
Tushaelewa Ibilisi hakuwa miongoni mwa malaika bali alikuwa jini.
Ndio, kwa mujibu wa Kiislamu lakini. Ndio.
Sawa. Aya 25 25 17 Qur'ani. 27 26 17.
26 17. 15 27 kama sijakosea.
Anzia 26.
Bismillahir
15 26.
15 26.
26. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sawa?
Inasema Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda, Na majini,
ndio. ndio Endelea. na majini
wakina Ibilisi hao, na majini, tuliwaumba kabla kwa moto.
na majini Mpatie.
Sasa
Jibu lako limetokea?
Nimekuelewa.
Limetokea jibu?
Ngoja mwalimu. Sasa hapa tunamuona Ibilisi ameumbwa. Si alikuwa ni miongoni mwa majini? Kwa hivyo hivi viumbe vyote vilikuwa vinaishi mbinguni enzi hizo? Vilikuwa vinaishi wapi?
Sasa ungeniuliza mbona Ibilisi akapatikana kule kwa malaika?
Sawa, nieleze mwalimu.
Sasa hapo ndio Historia ndefu kidogo.
Kidogo kidogo tu, si lazima ueleze, nieleze tu ilikuwa hivi, akapatikana hapa akakuwa hivyo basi.
Yani ilikuwa hivi.
Ndio.
Mungu wakati alipoumba dunia, napiga short kwa sababu muda umeisha. Mungu wakati alipoumba dunia, wa kwanza kukaa kuicontrol dunia alikuwa ni jini. Jini ndio kiumbe wa kwanza alikaa, na jini alikuwa vile alivyoumbwa tu ni kama baba Adam, ameumbwa na mchanga, kisha baadaye wakaanza kuzaana, ndio tukatokea mpaka sisi. Majini na vile vile jini wa kwanza kaumbwa na moto, alafu sasa wakaanza kuzaana kama vile sisi, lakini wao ndio walitangulia, walikuja wakaishi katika dunia, wakafanya makubwa zaidi, mpaka Mungu akakasirika, akawatuma malaika, nendeni mkaangamize kila jini mchafu. Sawa. Wakati walipokuja kuangamiza, kuna pote moja ambalo hilo pote walikuwa kidogo wanaabudu abudu. Wale walichukuliwa na malaika wakafichwa kwenye pango, ndio Mungu akateremsha adhabu. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Wakati wanafichwa kwenye pango, huyu Ibilisi sasa ambaye tunamjua ni Ibilisi, wakasema huyu tunakwenda naye, wakaenda naye mbinguni. Walipofika kule, Mungu akawauliza, mmemchukua huyu kuja kukaa naye? Akamwambia ndio. Kwa nini? Kwa sababu tumemwona katika wote huyu ni bora. Mungu akamwambia, mnamjua huyu lakini? Wakamwambia hatumjui, lakini vile tulivyomwona huyu ni mchaji Mungu kabisa. Mungu akamwambia hamjamjua, lakini mtamjua baadaye. Wakati Adamu alipoumbwa kule mbinguni, unanifahamu vizuri, alipotoa amri msujudieni Adamu, sasa yeye akajitenga kuonyesha kwamba yale maneno Mungu aliwaambia malaika mnamjua, ndio yakatokezea hapo.
Sasa
Umenifahamu sasa?
kwa historia fupi ya shetani mnaisikia ndugu zanguni? Yaani kumaanisha shetani aliishi kabla akiwa miongoni mwa majini. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna mtu ama kuna kitu kilimsababisha kile kizazi cha majini ukoo wa Ibilisi wakaasi Mungu. Mungu akashusha adhabu juu yao. Pale ndio ningependa kwanza munieleze, kwa sababu sasa hivi sisi mwanadamu yeyote aliyekuwa hapa anajua mshawishi wa kufanya mtu aende katika njia zisizo za Mungu ni Ibilisi. Sasa kama kipindi kile Ibilisi alikuwa ni mwenye kuonekana afadhali kwenye njia za Mungu, aliyesababisha wale watu ama wale majini wakaacha kutenda vitendo vya Mungu, ndio Mungu atume adhabu ya malaika waje kuangamiza, alikuwa ni nani? Hilo swali la kwanza. Sasa weka
Sasa ndugu yangu, umerudia tena kule kule ya kwamba hawa majini ni kama tu vile sisi binadamu kaka. Binadamu anapozaliwa, na wacha nikutolee mfano ndio upate kuelewa. Mwanadamu anapozaliwa huwa anaonekana huyu ni mbaya akizaliwa.
mtoto wa nyoka ni nyoka.
Sijauliza kama mtoto wa nyoka ni sungura. Nauliza hivi, wakati anapozaliwa mtoto ukimwangalia huyu ni mtoto analia, unaweza kumjua huyu mtoto
Anaonekana mzuri tu, huwezi jua.
ni mzuri, lakini baadaye sasa akishakukaa, akikaa mpaka akili kikomaa, anajiamulia mambo, ndio sasa unaanza kumtambua huyu ni mzuri ama ni mbaya, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Wakati majini walipokuwa wanaishi, Mungu aliwaleta yeye mwenyewe, kisha wakaasi wale majini, sawa. Lakini miongoni mwa wale majini walikuwa kidogo ni wacha Mungu. Tumeelewana vizuri? Hao walipoangamizwa, kuna lile pote lililobaki. Umenifahamu vizuri? Baada ya kwamba kushaangamizwa, lile pote likatolewa. Jini yeye alikuwa kule kwa malaika, kisha baadaye hata Biblia inasema Ibilisi akateremshwa, Adamu akateremshwa, Hawa akateremshwa, si ndio?
Mwalimu, hicho kipengele swali labda limekuwa gumu ama unajicomplicate wewe mwenyewe. Mimi swali ni very simple. Kwa sababu Mungu ametuma malaika waje kupoteza kizazi ambacho kilikuwa kinaenda katika njia mbaya.
Ndio.
Na shetani kipindi hicho alikuwa anaonekana kidogo ni mwema. Sasa na sisi hapa tunajua anayesababisha mtu ama anayetoa mtu kwa njia za Mungu ni Ibilisi.
Ni Ibilisi. Ndio.
Na kipindi kile
Nataka kunambia kando na Ibilisi, hakuna watu wanatenda vitendo vibaya.
Sasa sikiliza.
Ngoja kwanza.
Ndio najibu. Si umeniuliza nijibu. Sasa ningoje nini tena? Katika Biblia tunajua kwamba Mungu aliumba Adamu na Eve. Hapo mwanzo hawa watu walikuwa wema, hawakutenda dhambi. Lakini Ibilisi alipokuja kwa mfano wa nyoka akawadanganya, ndio wakawa waasi. Sasa ndio tukapata kizazi cha kuasi Mungu kutokana na udanganyifu wa Ibilisi. Unaona? Na ndio maana hata Biblia inasema kwamba kila mwanadamu ambaye amepatikana sasa hivi ana asili ya kuasi, kwa sababu tulipatikana kwa kitendo cha dhambi. Na ndiposa hiyo laini inakuja.
Ambayo mwanzilishi ni Ibilisi.
Exactly. Sasa mimi kipindi mimi penye nakuuliza ni huko nyuma huko. Kwa sababu Ibilisi, ngoja, ngoja.
Nyuma kabisa.
Usiweke maneno mengi ya kupoteza pointi.
Mimi sipotezi.
Kule nyuma sisi tumesoma Qur'ani imesema vizuri sana. Kipindi kile malaika wakitumwa, Ibilisi alionekana angalau ni mtu mwema, na mpaka wakafikia hatua ya kumchukua wanaenda naye kuishi naye mbinguni. Inaonekana kweli alikuwa mzuri. Sasa wale watu waliomalizwa na malaika wale, aliyewasababisha watoke kwa njia za Mungu, mimi ndio namtafuta, alikuwa ni nani?
Oh, sasa nishakuelewa. Yaani unamaanisha kabla Ibilisi hajakuwa mbaya, kuna majini walikuwa wanafanya maovu Hawa majini walikuwa wanafanya maovu, nani kawasababishia?
Kabisa. Kabisa.
Si ni kweli?
Ndio.
Wewe ulikuwa? Ajibu swali, wewe ulikuwa?
Sawa mwalimu.
Ngoja kwanza.
Wewe ulikuwa, tuachane na hilo jibu. Wacha tuachane na hilo swali.
Ngoja kwanza.
Nimeacha.
Angalia. Mimi nakushota, namaliza kwanza.
Ona. Mwalimu, tuache.
Nisikize kwanza. Mimi namaliza. Wakati ule majini walikuwa wakifanya maovu na huyu Ibilisi yeye alikuwa ni mwema mwema. Kipindi hicho mimi sikuwa wala wewe haukuwa, alikuwa anawajua. Alikuwa anawajua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Haya, sawa.
Nani alikuwa anawadanganya?
Sawa. Case closed, case closed. Hiyo tumefunika. Lakini kama Mkristo umeelewa kitu.
Tumemaliza hiyo.
Sasa kuna shida nyingine kutokana na andiko mwalimu, leo ndio siku ya mwisho.
Sio siku ya mwisho.
Tunakwenda umesema kesho unaenda, sio ya mwisho kwa kweli tunakufa. Sasa mwalimu, kuna sababu hapa, maana huwa mnabana Wakristo sana kwamba wafanye ibada iliyofanywa na manabii, eti sijui kusujudu, sijui kufanya nini. Lakini hili somo mimi nakwambia, ndio nikuja kukaa hapa kuuliza swali mwalimu. Nimefanya utafiti wangu na nimechukua muda wangu kujiuliza maswali na kujenga swali langu. Sasa Ibilisi alipopelekwa mbinguni na malaika, inasemekana kuna pointi hujasema, maana walimpata akiwa kitoto kichanga, akaenda akakuwa huko na akawa anapiga ibada sana mpaka akabadilishwa jina akaitwa Abasajida. Abasajida huyu ni mtu mwenye anapiga ibada sana, anasujudu sana, mpaka ikafikia hatua ya kuwa na alama hapa usoni, sawa sawa. Lakini hii alama tunakuja kuipata katika Ufunuo wa Yohana. Yesu amekuja akakataza watu haya maneno. Kuna mtu, hebu tusomee kwanza ili nisiongee maneno yako.
Hebu soma. Soma hiyo andiko.
Tusome Ufunuo wa Yohana 7 ule mstari wa ngapi?
Alafu wewe mzuri sana. Hebu soma hiyo 7. 7 ngapi vile?
Ngoja niangalie vizuri mwalimu.
Huo ni msumari wa kichwa huo.
Tulia.
Huo ni msumari wa kichwa.
Sawa, Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 9 inasema hivi. Wakristo sikilizeni hapa, hata Muislamu wewe sikilizeni hapa. Hii ibada yenye mnafanya mtaenda kujibu Mungu.
Aya.
Inasema hivi, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
Ndio.
Mnaelewa hilo andiko?
Hebu ifungue mwalimu, nataka
Saa inakuja nayo ni sasa. Hatutamtafuta Mungu milimani, bali kwa roho na kweli. Sio lazima nipige
Hakuna. Unadanganya watu, unadanganya watu. Soma, soma mwalimu, soma, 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 soma 14:9. Soma, anadanganya Wakristo mchana kweupe kweupe, alafu Wakristo mnapiga haleluya, anawapeleka motoni huyo. Soma hiyo.
Haya, mnadhania sisi tulijua ile andiko?
Ya unafikiria hatujui? Soma hiyo.
Tunamsikiza tu amalize. Msumari wa kichwa huo.
Huo ndio huo.
Inasema na mwingine malaika watatu. Inaendelea kusema akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
Ndio. Ndio. Yaani mtu yoyote huyo,
akimsujudu huyo mnyama.
Subiri. Kwa hiyo kuna mnyama anasujudiwa. Wewe tegesha masikio wewe kama Mkristo, wacha kupoteza watu. Kuna mnyama anasujudiwa. Huyo ni wa kwanza. Wa pili nani mwingine?
Na sanamu yake.
Kumbe kuna sanamu inasujudiwa hapa, sio Mungu. Kwanza mnyama, pili sanamu. Sasa ni kina nani wanaoweka masanamu shingoni wakiwaabudu? Takbir! Waislamu takbir! Nyinyi ndio mnaweka masanamu shingoni mkiyabeba, mnasema Waislamu takbir! Inshallah muda wetu umeisha. Ngoja kwanza, muda wetu umeisha. Magharibi imefika, hatuwezi kuendelea kwa sababu tunahitaji kwenda kusali inshallah, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie turudi tena baada ya kwenda safari.